Wallahi, kwa hakika mwanadamu ameumbwa kutokana na udongo uliokauka. Udongo wenyewe min hamain, huo udongo alioumbwa nao mwanadamu uliokauka, min hamain, kwa sababu wanasema udongo alioumbwa mwanadamu asili yake kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala alimuumba mwanadamu kutoka kwa mchanga mchanganyiko, min shatta nawahi al-ardh, kutoka katika maeneo tofauti ya dunia. Anawatuma malaika, kachote pale, kachote pale, kachote pale, kisha ukachanganywa. Ulipochanganywa ule mchanga, maki asili ni mchanga, kwa sababu imekuja katika zile atwaru khalqi insan ndani ya Qur'an. Ukisoma zile aya tofauti utaona imekuja imetajwa udongo, imekuja imetajwa nutfa, imetajwa hizo zote zimekuja, lakini asili inatoka hapa, ili tuweze kupita vizuri kwenye aya hii. Salsal, ulipochanganywa kisha ukamiminiwa maji, kisha ukaachwa kidogo. Kitendo cha kuwa upo katika maji na umeachwa, ukabadilika, ukaja kuwa hama. Tafsiri nzuri nyepesi ya kukusaidia mdengereko mwenzangu na Mzaramo, hama ni lile tope mchanganyiko jeusi, kwa sababu limekaa muda mrefu kwenye maji, ni tope lile. Ule mchanga uliwekwa kwa muda kama ulirowekwa hivi, alafu ikawa masnun. Sehemu kama hii unamchukua mtaalamu wa biology, unamwelekeza kama nusu saa hivi, alafu akisha kuelewa unamkabidhi sasa aende katika elimu yake. Ni mchanga uliochanganywa kisha ukawekwa na kumiminiwa maji hata suwadda wa antan wataghayyar masnun. Neno lina maana pana katika masnun. Wataalamu ulamaa wametofautiana katika kulieleza neno masnun. Wapo waliosema masnun ni tanzilu ismi lmaf'uli manzilata ismi lfa'il min hamain mutaghayyir, tope lililobadilika harufu, linatoa harufu, kwa lugha ya kwetu lililochacha, limevunda. Masnunin mutaghayyir, baada ya kuwekwa katika maji kwa muda, ndio wewe leo unayesumbua, huyo ndio baba yako asili. Min salsalin, yule Adamu ameumbwa kutokana na mdongo uliokauka sana, haisu idha daka alaiha tusalsil, ikifikia unaogonga unaosikia unatoa sauti nga nga, ndio ule kaumbwa Adamu. Na udongo huo asili yake nini? Sasa mimi ya bayani sasa, min hamain, huo udongo mkavu, jiwe lenyewe, min hamain, asili yake umetoka katika mchanganyiko wa mchanga ukawa ni tope, tope jeusi jeusi, hamain masnunin mutaghayyir. Wengine wakasema masnunin ismu maf'ul ala asli, masnunin musawarin, Kwa hiyo masnun ni sifa ya hama, tope ambalo limetengenezewa tayari mchoro wa mtu huyo. Huyo nani? Mwanadamu. Kuna kitu anataka kutoa somo Allah subhanahu wa ta'ala. Sogea mbele 27. Waljanna huna abul jinn wazaka abul bashar, yule ni baba wa wanadamu na huyu sasa anasemwa ni abul jinn, ni baba wa majini. Wakila innahu iblis. Waljan, na asili ya jini, khalaqnahu, tulimuumba min narin samu, kutokana na moto samumin, samumin, ulio mkali. Wasumiyat tilka naru samuman liquwatiha hatta yakhruju min masami ljismi, kwa ile nguvu iliyokuwa nayo inaweza ikaingia na kutoa na kupenya ule ukali wake na nguvu yake katika vinyweleo vya mwili wa mwanadamu. Hadha qaulun. Waqila haqiqata samum annaru allati la bukhara laha, wannaru muannas majazi, annaru allati la bukhara laha, samum min nari samum, ni moto usiokuwa na moshi kama vile lawaqih. Waljanna khalaqnahu, ishtighali hiyo, taqdimu alma'muli ala alamil. Waljanna khalaqnahu wa khalaqna aljanna khalaqnahu. Waljanna khalaqnahu, na tumemuumba jini, tumemuumba biifadati takid, jia bisiyaki ala surati lishtighal liifadati takid, na hakika jini tumemuumba huyo min nari samum, kutokana na moto ulio mkali mno. Moja, kutokana na moto usio na moshi ndani yake. Sasa baada ya kumsikia mwanadamu asili yake ametoka katika mchanganyo wa mchanga mpaka ukawa tope lenye kuvunda na hatimaye likageuka likawa dongo kavu kama vile unavyoona chungu ukikigonga namna kinavolia. Udongo ule ndio asili aliyoumbwa nao mwanadamu, tope, mchanga, adna al-ashya. Lakini jini ameumbwa kutokana na moto. Fanaru alia, maana yake moto ni kitu cha juu. Huu mchanga aliyoumbwa nao babako ni kitu duni. Kwa akili ya kawaida, maana yake mwanadamu ni duni kulikoni jini. Shiriki nami mbele ya aya hizi uone kuna nini sasa. Hiyo ni asili, bimaana ladaina arba'atu i'tibaratin, tukazione hizo arba'atu i'tibaratin, mazingatio ya namna nne kwenye haya.
Bi'tibari lfail, bi'tibari sura, bi'tibari lghaya wa bi'tibari lasli. Nne, tutafika mbele kidogo. Wa idh qala rabbuka, baada ya kujua hilo, mwanadamu katokaje, jini katokaje, maelezo anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa khitabun linnabii sallallahu alayhi wasallam, khitabun lijamii ummatihi ma lam yatakhassas. Sasa safiri na maneno haya ili ujitambue. Sasa ukitoka kuangalia uduni wa asili, angalia maneno haya unasoma nini? Wa idh qala rabbuka lilmalaika inni khaliqun basharan min salsalin min hamain masnunin. Huna min huna dalilun wa isharatun ila uluwi manzilati ibni adam wa sharafihi baina haythu yudhkaru linsanu fi lmalai lala qabla khalqihi. Taona nafasi ya mwanadamu ni kiumbe mtukufu na nafasi yake kubwa, kumbe tofauti na kuzingatia asili. Leo mwanadamu anatajwa katika ulimwengu mtukufu wa juu kabla hajaumbwa. Mwanadamu anatajwa hajaumbwa. Allah anawaambia malaika maneno haya, bado baba yetu Adam hajaumbwa, unatajwa haupo. Wa idh qala rabbuka lilmalaika dharfun lima madha min az-zaman wa hadha qabla khalqi linsan. Kumbuka aliposema Mola wako kuwaambia malaika inni khaliqun basharan, ismu fa'il imefanya kazi ya fi'ili yake, basharan ni maf'ul, inni khaliqun basharan. Na kuletwa hiyo ismu fa'il hapo kufidisha hakuna mbadiliko. Na munaona ukirudi nyuma katika surati al-Baqara, malaika walileta manyiri rostoki, takuumba mwanadamu wa nini? Atakuja kuchafua hali ya hewa, atamwaga damu, atafanya ufisadi wa ila akhiri. Sisi twatosha, twakuabudu, twakutakasa. Huyo unataka kumleta wa nini? Mungu anawaambia na yajua msio yajua. Na hapa anaonesha kwamba haya hii ilikuwa ni taarifa, haikuwa ni ushauri. Inni khaliqun basharan, hakika mimi ni mwenye kumuumba mwanadamu. Mtu huyo, kiumbe huyo ninayekuja kumuumba huyo, anawaambia malaika, asili yake nini? Min salsalin min hamain masnunin, asili yake atatokana na salsal, tinun jafun yusalsilu haitha taduku alayhi, udongo mkavu ambao utakuwa unatoa sauti ukiugonga. Min hamain, jiwe hilo, dongo hilo litatokana na hama, mchanga, tope ulioshiba weusi, masnunin, uliovunda, masnunin musawarin, uliotengenezewa mchoro wa umbile lake. Taarifa anawapa. Nini kinaendelea? Allah sasa anawaambia Idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Ya subhana, huna dalilu tani li sharafi linsani. Hapa ushahidi wa pili unaonesha utukufu wa mwanadamu, japokuwa mwenyewe wajidharau. Kwanza, dalili ya kwanza, wewe ni kiumbe wa kipekee. Pale alipokuwa anakutaja Mwenyezi Mungu fil mala'il a'la, kabla hujaumbwa, anawasimulia malaika, bado hujaumbwa, kuna jamaa atakuja. Dalili ya pili kwamba wewe ni kiumbe mheshimiwa mtukufu, malaika wataamrishwa wale walioumbwa kwa nuru, tutasema mbele, wasujudie yule aliyeumbwa kwa udongo. Wanaamrishwa by compulsory, sio kwamba la wao watafanya wanavyotaka, ni lazima watekeleze. Ukiyakusanya haya utaenda kuona aya nambari 70 katika surati Bani Israili. Sasa manake hii ni ishari, kule ni hakika. Walaqad karramna bani Adam, na wallahi kwa hakika tuliwatukuza na kuwapa heshima kubwa watoto wa Adam. Allah anawaambia malaika, fa idha sawaituhu, nitakapoliweka tayari tufe la umbile lake, wa nafakhtu fihi min ruhi, ya subhana ya laha min kalam, wa nafakhtu fihi min ruhi, idafa tashrifia, min ruhi, min ruhi, idafa tashrifia, kama kule ilivyokuja naqata Allahi, idafa tashrifia. Liidafati lkhaliqi lilmakhluq wa idafatu lsanii lilmasnu wa idafatu lmaliki lilmamluk. Min ruhi, nitakapo, wanafakhtu fihi, fa idha sawaituhu, pindi pale nitakapoliandaa tayari tufe la umbile lake, wanafakhtu fihi min ruhi, nikapulizia na nikapulizia katika tufe hilo, mini ya bayani sasa, kutokana na roho yangu, nikapulizia kwenye tufe hilo roho yangu. Wanachuoni sasa wakatabahar katika kuelezea roho ni nini. Roho wapo waliosema katika mufassirun kwamba roho ni kitu fulani maanawi, sio dhati. Huwezi kukiona roho, huwezi kukigusa roho. Wapo waliopita hivyo. Amekiweka Mwenyezi Mungu katika mwili wa mwanadamu kuashiria uhai wa kitu hicho. Wakasema kauli ziko nyingi, lakini sio mahala petu. Walakina sawaba ma qalahu jalla wa ala, yasalunaka ani ruhi qul ruhu min amri rabbi. Kote na kauli zote hizo zitasemwa, lakini kauli ya kushika saini ile ambayo mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wanakudadisi sana kuhusiana na roho, waambie roho ni jambo ambalo maalum linatakhassas na Allah, hakuna mwanadamu anayeweza kujua habari ya roho. Wanafakhtu fihi min ruhi. Kauli ziko nyingi, lakini ya kushika Qul ruhu min amri rabbi. Kila mmoja atasema atakavyosema min babil ijtihad, lakini usiri wa kimaana na upana wa neno roho linabaki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma huwa ruh wa ma adraka ma ruh, fallahu ya'lamu haqiqata ruh. Wa nafakhtu fihi min ruhi tashrifan, nikapulizia katika tufe hilo mwili wa mwanadamu roho yangu. Faqa'u lahu sajidina. Faqa'u amriyo min waqa'a yaqa'u qa'u, khirru lahu sajidin. Faqa'u waqa'a yaqa'u qa'u faqa'u. Walfa'u huna lita'qibi alfujaa. Faqa'u lahu sajidin, mara moja nikishaweka roho katokea mwanadamu hai, hakuna kuchelewa. Liifadati alfawriya, faqa'u lahu sajidin. Wasujudu sajdatan, ay wasujudu sujudani, sema unavyoweza. Wasujudu sajdatani, wasujudu sujudani. Sijida ziko namna mbili. Fama nahu sujudi alladhi aradahu Allah subhanahu wa ta'ala lilmalaika, ni sajida gani aliyokusudia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala? Tunayo sajida ni sajdatu tahiyatin wa takrimin, kama sajada auladu Yaqub li Yusufa. Kuna sajida ya kuamkia, kuonyesha heshima na kumtukuza mtu, kama ile watoto wa mzee Yaqub walioisujudi kwa nani? Kwa Yusuf. Inni raaitu ahada ashara kawkaban washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Fasajdatu huna sajdatu tahiyatin wa takrimin ay wa tashrifin, la sajida ibada, sio sujudi ya ibada ile ya wale watoto kwa nani? Si kwamba walikuwa wanamwabudu. Tahiyatan wa tashrifan li Yusufa. Sajida ya kwanza. Ya pili ni sajdatu ibadatin wa ta'dhimin. Naam, nahnu sallaina dhuhra anifan, tumeswali ya dhuhuri punde tu hapa. Watawajjahna ila alqibla. Al nahnu na'budu alqiblata, tunaiabudu qibla? La, fasujudu lillahi wahda walkaabatu qiblatuna wala na'budu alqibla wala na'budu alkaaba. Sajida ni kwa ajili ya Allah na Kaaba inabaki kuwa ni nini? Ni qibla. Idhan ipo ya pili, ima itakuwa sajida aliyoikusudia Allah kwa malaika sajidatu tahiyatin wa takrimin, kumwamkia na kuonyesha heshima kwa kiumbe mtukufu nani? Baba yetu mzee Adam. Ima itakuwa ile saluti. Hata wa Nigeria wanafanya, ukienda kuamkia kwa kiongozi wanabonyea kidogo igwe, ile ni sajidatu tahiyatin wa takrimi, la ibada. Utakurupuka utasema haramu, shirki. Wewe ala, haiwezi kuwa shirki. Ile ni sajidatu tahiyatin wa takrimin, na ndiyo ile ambayo kaiona Nabii Yusuf, wazazi na nduguze wanafanyaje? Saruti ile haina maana wanamwabudu, sema hii sijida anamwabudu. Sajida ziko ngapi? Mbili. Na ima itakuwa alichokikusudia Allah subhanahu wa ta'ala kwa malaika ni sajdatu ibadatin wa ta'zim, ni sajida sasa ya kuabudu. Idhan fa idha kanat hadhihi sajdatu lilibadati wat-ta'zim fasujudu lillah wa adamu qibla.
Maana yake itakuwa ile sajida ni kwa ajili ya Allah na kibla yao inakuwa ni nani? Ni Adam. Walmaqsudu huna Allahu a'lam. Je, ni sajida gani? Allahu a'lam. Hizi zote ukizipitia utaziona. Allah ndio ajua zaidi. Walakin al-akthar ala al-awwal, asilimia kubwa ya wasomi wamesimama katika nukta ya kwanza, litahiyati watakrim. Fasajada almalaikatu kulluhum ajmauna. Subhanallah, hii ndiyo Qur'ani, na ndiyo maana Waarabu na ufasaha walionao walishindwa kutengeneza maneno fasaha, maneno matamu, maneno yenye kuelewekwa, yenye kufanana na Qur'ani. Fasajada almalaika. Angalia hizo taukidi zilizokaa hapo. Ilo neno almalaika maana yake hakuna aliyobaki katika wale walioamrishwa, kwa sababu limeingiwa na al. Aljamu walfardu almuarrafani billami kalkafiri walinsani wa lafdhu man fi aqilin wa lafdhu ma fi ghairihi wa lafdhu ayu fihi ma, katika siyaghi alumum neno linakuja plural alafu linakuwa na alifu na lam. Neno linakuwa single, kwa maana aljamu wal mufrad ikiingia alifu na lam liifadati madha alumum. Wama khalaqtu aljinna wal insa mufrad almuarrafu billam liifadati alumum. Fasajada almalaikatu, jamu imeingiwa na alifu na lam, lakini ikaonekana haitoshi, akaweka kulluhum liifadati ta'kid, akaongeza tena ajmaun, ni taakidun ala taakid. Fasajada almalaikatu kulluhum ajmauna. Bas, ama ndipo hatimaye litaaqibi alfawriya, hatimaye mara moja wakasujudi malaika wote, kulluhum, tena wote, ajmaun, wote hasa. Sio maneno ya mjomba wako ukapunguza kitu. Haya kasema mwenyewe Allah. Maneno haya ukipunguza kitu na dhulumu. Ha antum haulai, fasiri hivyo hivyo mwenyewe ndo kaweka hivyo kwenye Bakara. Ha antum haulai, ehe nyie hawa. Angalia iltifati iliyokaa hapo. Maneno haya sio ya kwenu Wazaramo, mwenyewe Mungu kataka yaje hivyo. Ha antum, ehe, haulai, ehe nyie hawa. Ukipunguza neno umeiharibu Qur'an. Kila kitu kina, hakuna herufi, hakuna neno ndani ya Qur'ani lisilo na kazi. Hasha wakalla. Labda macho yako yamepofuka. Fasajada almalaikatu, hatimaye wakasujudi malaika, kulluhum, wote, ajmaun, wote wote hasa. Wa huna dalilun ala anna almalaikata kama wasafahum Allah subhanahu wa ta'ala haythu qala la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Fallahu yu'akkid hadhihi sifata allati wasafa biha almalaikata, anasisitiza hii sifa ambayo kawasifu nao malaika. Malaika hawana sifa ya ufedhuli, malaika hawana sifa ya uasi. Amri waliopewa nikishamuandaa mwanadamu nikampa roho akawa mtu kamili bila ya kuchelewa, mimineni sajida. Kwa sifa ya malaika ya utiifu hawakufanya ufedhuli mara moja, hatimaye walitekeleza hilo tena wote. Tatizo liko wapi? Illa Iblisa waza ishara Ala anna iblisa lam yakun min almalaika qabla an yubayinahu Allah subhanahu wa ta'ala amama hadhihi alaya, kwa sababu malaika wasi na tayari taukidi zilizokuwa nyuma hakuna malaika aliyebaki illa Iblisa. Amri ilikwenda kwa nani? Kwa malaika. Huyu Ibilisi kafata nini? Illa Iblisa aba, isipokuwa Ibilisi yeye aligoma, na ndiyo lugha nzuri, lianna alibaata bimaana mtana, walakin hunaka khilafun baina lafdhi aba wa lafdhi mtana. Illa Iblisa, isipokuwa Ibilisa aba, yeye aligoma. Kagoma nini? An yakuna maasajidi, ile kuwa yeye miongoni mwa wenye kusujudi. Falistisna munqati, istisna ni munqati. Illa Iblisa. Na tukifanya hivyo tutaifanya min babil istidrak. Illa Iblisa, lakina Iblisa, istisna munqati. Illa Iblisa, lakina Iblisa aba, lakina Iblisa fakaanna alkalam al-amam jawabu ala man sa'al. Illa Iblisa madha fa'ala aba, isipokuwa Iblisi yeye aligoma kule kuwa yeye ni miongoni mwa wenye kuonesha heshima kusujudi kwa Adam. Neno aba ya aba ibaa kwa maana ya imtana yamtani umtinaa, lakini katika lugha ya Kiarabu, ndugu wasomaji, nanyi tukupeni haki yenu, manake tuna magrupu mbili, kuna wasomaji na wale ambao wanasikiliza, kwa maana kusoma kwa kutumia kurekodi kwa vichwa. Memory ya mwanadamu huwa haijai, isipokuwa tu inakubali kuingia virus. Memory ya mwanadamu ikiingia virus ndio anasahau, akienda akiflash inakaa sawa. Neno aba kwa maana ya kugoma linakuwa huyu mtu kagoma hili jambo ma qudratihi ala tanfidhi bil ma'muri bih. Aba inatumika aba kwa maana huyu mtu amegoma hali ya kuwa uwezo wa kutekeleza alichoambiwa anao aba. Walakin idha stumila lafdhu imtanaa, naam, kad yamtaniu liasbabin adida, maana yake anakataa, anashindwa kwa sababu nyingi. Imma lilajz, ima inawezekana kashindwa, hawezi, imtana, kashindwa. Wa imma lilunsuriya, wa imma liasbabin kharijiyya. Walidhalika ذكر الله سبحانه وتعالى في هذه الآية لفظ أبى ولم يستعمل لفظ امتنع، دليلا على أن إبليس كان على طاقة بامتثال ما أمر به ولكنه أبى. Illa Iblisa, isipokuwa Iblisi aba, aligoma maksudi. Kule katika aya nyingine ikajaje? Wastakbara, na akajifanya yeye ndio wa matawi ya juu. Huna aba an yakuna maasajidi. Bado tupo tunakuzungumza wewe mwanadamu, uione nafasi yako. Ukishaiona nafasi yako mwanadamu, nukta moja, muangalie huyu ambaye Allah kamtaja katika surati Yasin kukwambia huyu kwako wewe ni mpinzani. Alam ahada ilaikum ya bani adam alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Unatakiwa umtathmini kupitia aya hizi. Kwa nini Mungu Ibilisi shaitan kwetu sisi amemnadi kwamba huyu ni mpinzani wenu? Tunaanzia kwenye asli.
Lazima awe adui. Yeye hakututaka, alikuwa tayari kuvunja heshima ya Allah kwa kutuchukia tu sisi, kwa roho mbaya aliyokuwa nayo. Qala, Allah akamuuliza Ibilisi, ya Ibilisu, we Ibilisi we, una kipi hasa? Una kipi hasa hata ukaamua usiwe miongoni mwa wenye kusujudi? Sikiliza, sikiliza majibu ya Ibilisi. Alafu wewe kiumbe huyu ndo unakwenda kumjengea kibanda na kila mwaka unakwenda kuchinja mbuzi na ng'ombe. Kiumbe huyu aliyekufanyia roho mbaya kiasi hiki, mdengereko wewe mwenzangu na wewe Mzaramo jirani yangu, Matumbi Mzaramo na wengine na wengine, mnakwenda kuchinja mbuzi, kuku na kupeleka michele kwake Ibilisi kwenye mizimu, na huyu ndo akutaki wewe, lakini wewe bado unamtaka. Tanabba yahu, amka! Unamtakaje asiyekutaka? Anajibu Ibilisi, kwa nini kagoma? Qala lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min salsalin min hamain masnun. Na tunajua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi sahihi amesema khuliqatil malaikatu min nurin, malaika wameumbwa kutokana na nuru. Wa khuliqa aljannu min marijin min nar, majini wameumbwa kwa mionzi ya moto. Wa khuliqa Adam am wa khuliqa al-insan mimma wusifa lakum, mwanadamu ameumbwa kwa yale maelezo ambayo tayari mshaelezewa, mnayajua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hivyo, na hapa anasema siwezi kumsujudia mwanadamu mimi, kiumbe ambaye ameumbwa kutokana na udongo uliokauka ambao asili yake ni tope lililovunda. Siwezi kumsujudia kiumbe kama huyo. Ndiyo pale tuliposema awali, amesahau, yani kakumbuka moja kasahau itibari tatu. Yeye amekumbuka nini? Unsuria, kakumbuka unsuria. Yeye kaangalia ile asili ya mwanadamu, mchanga mchanga, tope linanuka na nini, limevunda, kaangalia hapo. Sasa kiumbe kama hiki mimi nasujudu vipi? Kasahau kuna mazingatio na nukta tatu za kuziangalia nyingine, yeye kabaki na moja. Tamassaka bilwahida wa taraka thalathata, kaacha kuzingatia nini? I'tibaru lfa'il, i'tibaru man? Alfa'il. Huyo unayemuona hivyo, aliyefanya hivyo ni nani? Angemzingatia aliyemuumba, asingemdhalilisha mwanadamu. Fallahu alladhi khalaqahu wa sharafahu wa karrama. Mpaka katika aya nyingine Allah anasema kama sikosei, katika Araf, kwa nini wewe unagoma kumsujudia yule ambaye nimemuumba na kumtengeneza kwa mikono yangu mitukufu? Lam yatafakkar an itibari alula, itibaru fa'il, nani kafanya? Watani itibaru sura, kasahau. Sawa, ametokana na mchanga, udongo ukavunda, walakin Allah subhanahu wa ta'ala ba'da taswirihi nafakha fihi min ruhi, kaweka kitu kingine, shay'un ilahi, kitu ambacho la ya'lamuhu illa Allah. Kasahau itibari hii. Mungu alimpa na roho, usiuangalie mchanga tu, kuna kitu kinaitwa roho, kapewa huyo. Wa itibaru salis wal akhir, I'tibaru lghaya, kasahau lengo la kuletwa mwanadamu. Lima khuliqa linsan, mwanadamu ameumbwa apate kuja kuwa ndio kiongozi wa Mwenyezi Mungu, mwakilishi wa uendeshaji wa dunia, anatumwa na kukabidhiwa majukumu na Allah. Fa innahu khalifatullahi fil ard. Kamvunjia adabu kiongozi mkubwa. Nasiya thalathata wa akhadha alula, siwezi kumsujudia yule ambaye wewe umemuumba kutokana na dongo kavu linalotokana na tope lililotaghayari, lililovunda, lililokuwa jeusi. Qala, Mungu akamwambia fakhruj minha fa innaka rajim, toka hapo, hakika wewe ni mwenye kulaaniwa, hakika wewe ni mwenye kufukuzwa. Minha aina taudu laha, utakavyoifanya inakubali. Fakhruju minha, fakhruju min zumrati malaika, fakhruju minha, toka katika kundi la malaika, toka. Fakhruju minha, fakhruj minha, fakhruj min as-samaa, fakhruju minha, fakhruj min rahmati minha, toka. Kwa nini? Fahuna jumla ta'liliya. Kwa nini nakufukuza? Fa innaka rajim, wewe umeshalaaniwa. Mal'unun matrudun min rahmati, anafukuzwa Iblisi. Wa inna alayka la'nata ila yaumi ddin. Na muda umekimbia, kuna raha kidogo hapo mbele. Wa inna alayka la'nata, wa inna la'nata alayk, wa taqdimu shibhi jumla liifadati takhsis, wal aslu wa inna la'nata alayk, walakin Allah qala le wa inna alayka la'nata litakhsis, na hakika ikwako laana hasa ikwako imesha kufika. Wa inna alaika, na hakika imesha kufika laana hasa. Ila yaumiddin, fihi maqal, fihi maqal, fihi kalamun ila yaumiddin lintihai lghaya ila. Maswali yakaja, ikiwa fa inna alaika laanata ila yaumiddin, hakika imesha kufika laana wewe mpaka siku ya Kiyama. Je, ikishafika siku ya Kiyama Ibilisi hatakuwa na laana tena, kasameheka kwa sababu ni ila, kuashiria mwisho wa laana? La, fa inna alaika laanata ila libayani taqati albashariya awalan, kwa sababu ndiyo mwisho wa uwezo aliyopewa mwanadamu na Allah subhanahu wa ta'ala, wa ikhtiyari linsania, na maamuzi ya kibinadamu. Ikishafika huko tena, tafsiri ya kwanza. Na tafsiri ya pili wanasema hadhihi ila tadullu ila alfursati allati uhtihat ilayhi lilistighfar. Hii ila inaashiria utaachwa mpaka siku hiyo, ila yaumi yubathun, si hivyo? Ila yaumi din, mpaka siku ya Kiyama. Maana yake ni kwamba anapewa muda wa kurudi na kujilaumu, kufanya toba. Kwa hiyo ila tadullu ila al-imhali, anapewa nafasi kama mtu ambaye kasimamishwa kazi na bosi na kusimamisha miezi 6. Ina maana ndani ya miezi 6 inawezekana ukajirudi ukaenda kwa bosi kuanguka. Sasa wewe unamwambia bosi, kwa kuwa mimi umenisimamisha kazi, nakwambiaje, Nitawaharibu wafanyakazi wako wote, watakuwa wezi kama mimi. Ndicho alichokifanya Ibilisi. Badala ya kuomba radhi anasema sawa, poa, fresh tu, lakini hawa na mimi navuruga hawa. Ya subhana. Qala rabbi fa'anzirni ila yaumi yub'athun. Rabbi, rabbi. Fa iblisu ya'du rabbi yad'u ya rabbi. Hal kana yatawaqa bil ijaba wala? Rabbi alikuwa anatarajiwa kujibiwa mpaka anaomba dua. Kama alikuwa na akili ya kupokelewa dua, kwa nini asingefikiria akaomba kwa Mwenyezi Mungu amsamehe kwa kile alichofanya? Akamwambia Mwenyezi Mungu, shaitani sawarat li nafsi, sawara li shaitan. Kwa nini asingesema kama alivyosema Adam alayhi salatu wassalam? Naye si alikosea, alifukuzwa. Iblis na nabii baba yetu Nabii Adam alifanyaje? Alimwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi inni dhalamtu nafsi dhulman, kaendelea kwenye nini? Fa in lam taghfirli wa tarhamni la akunanna min alkhasirin. Aliomba yeye, mbona hakuomba? Dalilun ala qimati kibrihi wa inadihi, alikuwa na kibri kubwa sana. Fakibruhu a'mahu, fakibruhu ghasha qalba. Kibri, kibri mabwana, kibri. Angalia kiburi cha shaitani, kiburi cha Iblis. Badala ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo kwanza analikoroga, anasema ewe Mola wangu, si ushanifukuza? Faandhirni, sawa sawa eh? Faandhirni ila yaumi yub'athun. Angalia anapotaka yeye sasa. Somo jipya linakuja, somo jipya, niache ache ila andhirni ila yaumi yub'athun, kana kwamba Ibilisi anaomba asife. Wa hadha muhalun, fallahu subhanahu wa ta'ala huwa alladhi qala kullu man 'alayha fanin, kila aliyekuwa katika mgongo wa ardhi lazima atakufa, lakini Ibilisi anaomba asife. Rabbi faandhirni ila yaumi yub'athun, kwa sababu ikifika siku ya kiyama hakuna tena kufa. Mungu nakuomba niache mpaka siku atakayofufuliwa. Ina maana hataki kufa. Naam, ajaba Allahu duaa walakin lisa kama arad wa innama kama shaa Allah. Mwenyezi Mungu kapokea dua ya Ibilisi, lakini hakuipokea kama alivyotaka Ibilisi, bali kaipokea dua ya Ibilisi kama alivyotaka mwenyewe Mungu. Angalia maneno haya, Rabbi fa'anzirni ila yaumi yub'athun, ewe Mwenyezi Mungu nibakize mpaka siku ambayo wanadamu na majini watakapofufuliwa. Mungu anamwambiaje? Qala fa innaka minal munzirin, ondoa shaka, nimepokea, wewe ni katika wale watu ambao watabakizwa, lakini sio mpaka siku ya Kiyama. Ila yaumi, ila nini? Ila yaumi alwaqti almalum, utabakizwa lakini sio mpaka Kiyama. Hii ni ishara, ukimwomba Mwenyezi Mungu anakupa, ila Mwenyezi Mungu katika sifa zake hakupi kama, si lazima akupe kama unavyotaka, si lazima. Anaweza akakupa kama unavyotaka na anaweza akakupa kama anavyotaka yeye. Unaweza ukaomba nyumba moja akakupa nyumba 10. Anatoa anavyotaka, wama tashauna illa. Na hapa Ibilisi kaomba abakizwe mpaka siku ya kufufuka. Mungu anamwambia ninakuacha, utabaki, lakini ila yaumil waqtil ma'lum. Imma anamuacha mpaka siku na muda wenye kujulikaniwa, imma ila nafkhati lula, pulizo la kwanza ambalo watakufa watu wote, wa imma ila yaumi lwaqti lmalum haisu la ya'lamuhu illa Allah, ambayo siku hiyo haijui isipokuwa mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Ila yaumi lwaqti lmalum, falmu'tabar ila yaumi lwaqti lmalum.
La ya'lamuhu illa Allah subhanahu wa ta'ala. Kutokana na muda tunatamani tusogee, lakini muda si rafiki, na somo lenyewe lote utamu wake na ladha yake zipo katika aya tatu nne zinazofuata somo hili. Lakini insha Allah shekhe atakaye kuwepo kesho atakuja kuchambua hapo kuna nini. Somo lote la aya hizo kuanzia kuumbwa mwanadamu na jini, somo lenyewe limejificha katika hizo aya nne kuanzia hapo. Hapo ndio kuna somo lenyewe kubwa kabisa la kulichukua, ndio kwenye hasilul maqal. Lakini muda si rafiki, kwa sababu kanuni maelezo lazima yawe na natija. Sasa natija iko hapo, ukaone nguvu ya kibri na athari yake, nguvu ya kiburi na athari yake. Fa iyyaka thumma iyyaka thumma iyyaka, kibri. Lakini pia unakwenda kuona kwa maneno ya mbele ambayo Ibilisi ameomba mbele ya Malail Ala, kwa maana hakikisha sote anatutoa kwenye line, anatutoa katika njia. Subhanallah, katika kira zote utakazokuweza kuziona huko mbele, illa ibadaka almukhlisina, illa ibadaka almukhlasina, utaona hakuna kilichotokea. Laula Allah mahtadaina, laula Allah ma sumna wa ma sallaina, kwa sababu Ibilisi aliahidi mbinguni, sio hapa. Mimi naondoka sawa, lakini utaona nitakachofanya. Alyawm sirta musliman yaho, na Ibilisi ameapa mbele ya Allah atakuja kutuharibu. Hal anta min almukhlisina amil mukhlasin, wewe ni katika wale waliochujwa, wale watu supa, katika wale waliotakaswa na kumfuata sheitani, wewe ni mmoja ama wewe ni mmoja katika wale wanaofanya matendo kwa ikhlasi lillahi azza wa jalla? Kwa sababu Ibilisi kasema hayupo atakayenishinda illa ibadaka almukhlasin, illa ibadaka almukhlisin. Somo hilo la mbele unatakiwa ukamshukuru Mwenyezi Mungu. Leo mimi sikuwa katika hao, nimekuwa huku. Falislamu wahdahu ni'ma, ile kuwa Muislamu peke yake ni neema. Mshukuru Mwenyezi Mungu. Saizi watu wapo katika ibada ya kufunga, wewe saizi ungekuwa unakula nguruwe, unafanya haya na haya. Mwenyezi Mungu atuongoze sisi na familia zetu, azitengeneze nyoyo zetu na nyoyo za wanafamilia zetu katika imani sahihi ya kuishika dini ya Allah na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atuhamishe katika jangwa la maasi, atuweke katika uwanja wa taa, azifungue nyoyo zetu na akili zetu na nyoyo na akili za wanafamilia yetu katika kuifahamu vizuri dini yake, na aturidhie na kutuweka katika kundi la wale wenye kuridhiwa. Hadha wabillahi tawfiq.